Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako kama kawaida, pindi ambapo zinapokuwa zikiwekwa tu, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa, niachie hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama ilivyo kawaida yetu, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo kama ilivyo kawaida. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga sasa hivi inaendelea na usajili na unaambiwa wamepanga kuweza kufanya usajili mwingine mkubwa kabisa ndani ya kikosi chao cha klabu ya Yanga, ikiwa na matumaini ya kwamba wanakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo. Pia upande wa mabeki wamepanga kuweza kuongeza beki mmoja. Pia klabu ya Yanga imeweza kuonywa, kupewa onyo zito na klabu ya Vital'O FC ambayo watakutana sasa katika hatua ile ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, katika nafasi ambayo wanawania kwenda hatua ya kwanza, mwisho wa siku kuingia makundi. Vital'O FC wameweza kuwaambia Yanga, sisi kama Vital'O tulikuwa tunajua kwamba tunaweza tukakutana na klabu kubwa katika klabu za Afrika. Sasa kukutana na timu ya Yanga, sisi na Yanga kihistoria tuko sawa. Wamecheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka jana na fainali ya kombe la shirikisho tumecheza mwaka 1992. Kwa upande wetu sisi kama viongozi tumepania tufike mbali, tuvuke hata robo fainali, au kwa nini tusifike fainali? Hatuna wasiwasi kwa sababu timu yetu ya Vital'O kihistoria kwenye soka la Afrika tupo sawa, alisema afisa habari wa Vital'O ya Burundi anaitwa Arsene Bukuti akiweza kusema hivyo. Je, ni kweli klabu ya Yanga na Vital'O iko kwenye level moja na Yanga? Tusubiri kuweza kuona hilo litakalokwenda kutokea sasa pindi ambapo wakikutana wawili hao. Bana, unaambiwa usajili wa Yanga upo kimkakati zaidi na kwa jinsi ambavyo ulivyoweza kuonekana. Yanga inasajili kimahesabu sana. Kuna wakati nilikuwa najiuliza hivi vilabu vyetu vikubwa hawamuoni Duke Abuya anajituma sana, ana ufundi mkubwa, anacheza nafasi zote mbele, katikati na ulinzi, pembeni, pande zote mbili anaweza kuwa yupo, na kote huko anakupa katika kila kitu bora kwa hali ya juu. Ukiutizama usajili wa Yanga unakwenda kujibu changamoto za msimu uliopita. Kusumbuliwa na timu zinazopaki basi. Timu kama Kagera Sugar, JKT Tanzania na Tanzania Prison ziliwapa Yanga wakati mgumu kuzifunga. Wachezaji kama Clatous Chama, Duke Abuya wana uwezo mkubwa wa kuifungua beki hiyo compact kama tu alivyo Pacome. Mechi za hivi wakati mwingine unahitaji watu wenye uwezo wa kupiga kutokea mbali kama Prince Dube ana huo uwezo akiungana na Aziz Ki. Mechi zinazohitaji kugongana au mtu mmoja wa kukaa mbele yake, yani Jean Baleke ana uwezo mkubwa wa kusimama kama mshambuliaji pekee. Kuna wakati kocha Gamondi anataka timu icheze 4-2-3-1. Kwa usajili huu punda mbeba mizigo yupo. Mechi zinazohitaji kila mmoja akabe sana na kukimbia, hizi ndio zile show za akina Kennedy Musonda, Mudathir Yahya, Max Nzengeli. Mfano mzuri ni mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns na Al Ahly, Shadrack Boka.
Duke Abuya na Jean Baleke wanafaa sana kwenye mechi za aina hii. Siku timu inahitaji washambuliaji wawili asilia. Kuna wakati Gamondi anapenda kutumia mfumo wa 5, yani 3-5-2. Hizi ndio zile siku za Clement Mzize na Joseph Guede walikuwa wanaanza pamoja. Combination ilikuwa haijakolea sana. Prince Dube na Jean Baleke wanaweza kuifanya kazi hii vizuri sana kwa sababu Dube ana uwezo wa kuibia, kukimbia pembeni kidogo, huku Baleke akisaidia kuimarisha muundo wa uti wa mgongo wa timu kwa kutulia katikati. Kibiashara kuna soko linafunguka. 90% ya rafiki zangu wenye uraia wa Kenya na mashabiki wa Yanga na ni wanunuaji wazuri sana wa jezi. Kutua kwa Abuya Yanga kutaongeza ufuatiliaji wa Yanga nchini Kenya na kufungua zaidi mlango wa kibiashara kama ilivyo Congo na South Africa. Hii inaitwa Sir Alex Ferguson approach. Lakini wakumbusheni wageni wote wanaokwenda Yanga kuwa namba zote zina wenyewe, wanatakiwa wapambane kweli kweli ili kuweza kufanikisha kupata namba mbele ya kikosi cha klabu ya Yanga, kwa sababu pale wapo watu makini kabisa ambao wana uwezo wa kuweza kukaa na kuweza kufanya kazi ya.
Taarifa nyingine kubwa zaidi ni kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa orodha ya viwanja vyenye sifa ya kuweza kutumika katika michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho inayotarajiwa kuanza mwezi Agasti ama mwezi wa 8. Ikumbukwe ya kwamba tayari kwamba CAF ameweza kutangaza kwamba timu ambazo tunazokutana, ratiba rasmi kabisa imetangazwa, na kulingana na orodha iliyotolewa, Burundi haina uwanja wenye sifa ya kutumika katika michuano hiyo msimu huu. Hivyo klabu ya Yanga pengine inaweza ikapata faida ya klabu ya Vital'O FC ambayo ndo wamepangiwa nao kule Burundi. CAF imeagiza timu ambazo nchi zao hazina viwanja vilivyokidhi vigezo wanapaswa kucheza mechi zao katika nchi za karibu zenye viwanja vilivyokidhi vigezo. Tanzania ina viwanja ambavyo ni Benjamin Mkapa na Azam Complex, Rwanda pia ikiwa na viwanja viwili vya Amahoro na Pele Stadium. Msimu uliopita timu za Burundi zilitumia uwanja wa Azam Complex huku timu yao ya taifa ikitumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo kuna uwezekano mkubwa Vital'O wakaleta mchezo wao dhidi ya Yanga katika uwanja wa Azam Complex pale Chamanzi kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo muhimu kabisa. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia tukiweza kushuhudia Vital'O wakiweza kutua Tanzania na kupiga mechi zao zote mbili katika uwanja wa pale nazungumzia uwanja wa Azam Complex pamoja na mwingine kupigwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia taarifa hiyo. Lakini ukipitia taarifa nyingine ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga. Pengine Yanga wana mpango wa kuweza kumuondosha ndani ya kikosi hicho. Hapa nazungumzia Gift Fred pamoja na Musonda. Kama ambavyo niliwafahamisha hapo awali kuwa Yanga walikuwa tayari kuweza kuwaacha wachezaji wa kigeni watano ambapo ni Makudubela, Joyce Lomalisa, Joseph Guede, Augustine Okrah na Gift Fred. Baada ya kuanza pre-season, kocha na benchi la ufundi kwa ujumla wakaona namba ya beki wakati wanaomudu kuanza kikosi cha kwanza kuwa finyu kukabiliana na majeruhi au idadi ya mechi nyingi za mashindano. Mwamnyeto, Jobu na Baka. Hivyo sasa uongozi unaangalia namna ya kumbakisha beki huyo Mganda na kumtoa striker wao Mzambia Kennedy Musonda ili kuweka uwiano wa idadi ya wachezaji wa kigeni wanaotakiwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga wenyewe wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kutengeneza kikosi chao madhubuti kabisa kwa ajili ya kuweza kujipanga msimu unaokuja, msimu wa kimashindano, kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu sawa ili kutetea mataji yao ambao waliweza kuyachukua msimu uliopita. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona makubwa yakiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa hivi karibuni, kwa sababu wana mpango wa kuweza kuweka kila kitu sawa. Wote utaweza kushuhudia wakiweza kutua kwa hapa nchini. Utaweza kushuhudia klabu ya Yanga yenyewe ikiweza kucheza mechi yake ya kwanza kabisa mwanzoni mwa mwezi wa 8, ambapo utashuhudia pia story ya Jean Baleke ndio story kubwa kwa sasa ikiweza kuzungumzika kwamba yupo Tanzania katika klabu ya Yanga.
Kwa nini atambulishwi na kwa nini anapiga mazoezi na klabu ya Yanga huku amekuwa amevaa jezi anakaa kambi ya Yanga? Watu wakawa wanajiuliza kunani, unaona bana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona nini kinachokwenda kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga mapema kabisa. Pia leo Yanga wana tukio kubwa, endelea kukaa na sisi utaweza kujua ni tukio gani ambalo Yanga wako nalo mapema kabisa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii juu ya hiki ambacho nilichoweza kukizungumza hapa kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga na taarifa nyingine ambayo.